Kwenye taarifa ya kuwapa matumaini Wakenya ni kwamba mshahara wa kiwango cha chini kabisa katika miji ya Nairobi, Kisumu na Mombasa sasa utaongezeka kwa shilingi 1629 kufikia jumla shilingi 15,201. Hii inatokana na amri ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu nyongeza ya asilimia 12 ya mshahara wa kiwango cha chini kabisa nchini. Rais alitoa amri hii katika hafla ya siku ya wafanyakazi katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Julians Amboko ana mengi kwa kina.
Imekuwa miaka 4 tangu Wakenya walioajiriwa katika kiwango cha chini kabisa kunufaika kutokana na nyongeza ya mshahara. Nyongeza ya mwisho ya mshahara wa kiwango cha chini kabisa ilikuwa asilimia 18 iliyotekelezwa mwaka wa 2018. Kutokana na amri ya rais hii leo, mshahara wa kiwango cha chini kabisa katika miji ya Nairobi, Kisumu na Mombasa sasa utaongezeka kwa shilingi 1629 kufika jumla ya shilingi 15,201. Mshahara wa kiwango cha chini kabisa katika miji inayozingira Nairobi itaongezeka kwa shilingi 1,500 kufika jumla ya shilingi 14,000 na shilingi 25. Mshahara wa kiwango cha chini katika miji yote mingine utaongezeka kwa shilingi 868 kufika jumla ya shilingi 8,109.
There is a compelling case to review the minimum wages so as to cushion our workers against further erosion of their purchasing power, while also guaranteeing the competitiveness of our economy. And in that context, I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points.
Ijapokuwa nyongeza aliyotangaza rais inatarajiwa kuwapa wafanyakazi afueni kutokana na makali ya bei ghali na hali ngumu ya maisha, nyongeza hiyo ni nusu tu ya asilimia ambayo wafanyakazi walikuwa wamemuomba rais kutekeleza. Wafanyakazi walikuwa na matumaini ya nyongeza ya asilimia 23.4.
Mshahara ya chini kwa kawaida, Your Excellency, it opens up mambo ya CBS. Na hii ndio imefanya nisimame hapa. We are expecting 23.4% from 40 tumenegotiate tukafika 23.
Huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na ugumu wa maisha, wafanyakazi sasa wanatarajia kutekelezwa kwa amri ya rais kuhusu mshahara wa kiwango cha chini kabisa nchini. Ni matumaini yao kwamba nyongeza hii itatekelezwa kikamilifu katika sekta ya umma na ile ya binafsi. Julians Amboko, NTV.